Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Baada ya kiongozi wa Yanga anayefahamika kwa jina la Simon Patrick kutolewa shutuma za kuihujumu klabu ya Yanga, kamati ya utendaji wa klabu imefikia uamuzi wa kumsimamisha kazi kaimu katibu mkuu, mkurugenzi wa sheria na mwanachama wa Yanga wakili Simon Patrick. Unavyoambiwa siku ya jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Yanga wameweza kuposti barua ikimsimamisha kazi kaimu huyo. Unavyoambiwa barua hiyo inasema hivi: Kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga imemsimamisha kazi kaimu katibu mkuu ambaye pia ni mkurugenzi wa sheria na mwanachama wakili Simon Patrick. Maamuzi hayo yamekuja baada ya kikao cha dharura cha kamati ya utendaji kilichokaa tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2020 ambacho kilifanya maalumu kwa ajili ya kusikiliza shutuma ambazo amehusishwa nazo. Kwa dhumuni la kuhakikisha haki inatendeka, kamati ya utendaji itateua kamati huru kuchunguza swala hili na kutoa maamuzi yenye tija kwa pande zote. Hivyo kamati ya utendaji itasubiri kamati huru kukatisha uchaguzi wake na kutoa ripoti juu ya tuhuma hizi. Kwa hiyo ikaamua kumsimamisha kazi Simon Patrick. Sasa unavyoambiwa, baada ya kiongozi huyu kusimamishwa kazi, kama kawaida, basi moja kati ya viongozi wa Simba wenye mbwembwe sana hapa, tukienda kumwongelea msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Manara ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na ishu ya kiongozi huyu wa Yanga kusimamishwa kazi. Cha kwanza aliweza kuiposti barua hiyo ya Yanga walioiposti na kuandika hivi: wapi wapi wale walioandika makala za kuishtumu Simba na kutokukosa kutokusoma, waulizeni press release na kinge cha wapi? Umeona, akasema hivi, nasikia washaedit huko. Okay, nani aliyoambia press release ni taarifa kwa umma? Niwafundishe maana hili neno taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa kwa umma ni public notes. Halafu barua inakutaja mkutano wa dharura kwa lugha ya emergency meeting. Usanifu wa lugha tuliyozaliwa nayo unapenda matumizi ya kinge cha extraordinary meeting. Halafu mwalimu gani aliyowafundisha jina la mtu linabadilika? Ukisoma taarifa yao iliyokosa weledi katika lugha ya Kiswahili, mtuhumiwa Yacht Club kaitwa Simon Patrick, kwenye kidhungu chao cha utopoloni kaitwa Patrick Simoni, na kati mtu anaitwa Simon Patrick. Kwa uelewa wao kwa kizungu mimi naitwa Manara Haji. Umeona guys, acheni kuwakosoa wenzenu katika maandishi. Mnaona Mungu alivyowafedhesha na nyie mnajiita ujuaji, kumbe mavi matupu. Kwanza mmeanza lini kutoa taarifa zenu kwa lugha mbili? Kila kitu mtaiga tu, tuingeni basi na nyie mjiite Simba Chura. Simgeandika Kiswahili na kimatumbi tu au kidogo. Yani hapa Haji Manara katika ujumbe wake huu ni maana kwamba anajaribu kuongelea barua ambayo wameiandika Yanga kwa sababu ameweza kutumia lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili. Na tunajua kwa sasa timu ya soka ya Simba kwa upande wa Afrika Mashariki ndiyo timu ambayo inatumia lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza katika kutoa taarifa zao. Sasa unavyoambiwa kikosi cha Yanga nao wameweza kuposti barua hiyo kwa lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili. Lakini kwa upande mwingine jina la Simon Patrick kwa upande wa barua limeanza kwa kuandikwa kwa majina mawili, limeandikwa Patrick Simoni na wakati jina lake ni Simon Patrick. Kwa hiyo kwa upande mwingine Haji Manara ameweza kukosoa kuhusiana na barua hiyo, lakini story ni kwamba Yanga wameweza kumfukuzisha kazi na kumsimamisha wakili Simon Patrick kutokana na tuhuma za kuihujumu klabu ya Yanga. Tuambie katika session ya maoni kutokana na kitendo alichokiongea Haji Manara, kwa upande wako unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.